Leo tunataka tujifunze katika Mithali 29 mstari wa 18, ndipo tutapata mafundisho yetu pia hivi leo. Na leo tunataka tujifunze mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo ikiwa una daftari yako na naamini unakuwa nayo, na ni vizuri hata kuwa na Biblia hard copy, unaweza kufanya underlining, unaweza kuweka mistari ndio uweze kuangazia sana. Neno la Mungu hubadilisha maisha yetu. Tunasoma, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Sehemu tu ile ya kwanza ndiyo tunaiangazia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Where there is no revelation, people perish. Aha, asante. Nashukuru. Sijui kama una tafsiri nyingine ama turidhike na hayo. Where there is no revelation, the people cast off restraint, but happy is he who keeps the law. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza juzi tukajifunza kwamba mahali ambapo hapana maono watu huangamia. Mahali ambapo hakuna mafunuo watu huangamia. Leo ninataka tuzungumze kuhusu ndoto katika maisha, maono katika maisha. Where there is no vision, mahali ambapo hakuna maono katika maisha, watu hufanya nini? Watu huangamia. Pia watu hukosa kujizuia. Na ni kweli hata leo tunakumbuka, pasipo mafunuo ya Mungu, pasipo Mungu kuwa akituongelesha kwa njia mbalimbali, tunaangamia. Hatuwezi kujizuia kuingia katika dhambi. Hatuwezi kuendelea kwa njia ambazo ni nyofu, kwa sababu hakuna kujizuia. Lakini leo tunajifunza jambo lingine tofauti kidogo na mafunuo. Tunajifunza kuhusu maono katika maisha na ndoto katika maisha. Na ningetaka basi kuwa na tafsiri kidogo kuhusu maneno haya mawili ambayo tutayatumia tukiyabadilisha. Maono, ndoto, maono, ndoto. Tutayazungumzia mambo haya mawili. Maono ni nini? Maono ni nini? Neno maono, kwa sababu tunaposoma Biblia ni vizuri kuangalia tafsiri za maneno, kwa sababu maneno ambayo yametumika mengine hayana maana tu moja, yana maana zaidi ya moja. Sasa maono, a vision is a thought, concept, object formed by imagination in the mind. Kwamba maono, neno maono ni wazo, linaweza liko kwa mawazo, ama jambo fulani, an object, jambo fulani ambalo linatengenezwa kwenye mawazo mtu anapofikiria mambo ya uzoni. Imagination kwa Kiswahili ni nini? Sasa mtanisaidia. Ni mambo ambayo ni mawazo, ni mawazo ambayo mtu anafikiria, hayapo lakini yanakuwa imagined ama yanakuwa created, yanabuniwa ndani ya mawazo lakini hayapo. These are the imaginations. Sasa maono ni mawazo haya ambayo hayako, lakini mtu anayafikiria na yanakaa kwa mawazo ya mtu, hasa mawazo ya baadaye, si mawazo ya saa hii, hata ya nyuma ni ya baadaye. Na inaambatana dream pia is a strongly desired goal or purpose for future. Ndoto ni mawazo fulani ama wazo fulani ambalo mtu analikusudia kwa beleni, kwa maisha ya beleni na malengo ya beleni ama makusudi ya beleni. Hiyo ni ndoto. Kwa mfano mtu akisema kwamba na mimi nitajenga nyumba, hiyo nyumba haiko, lakini kwa mawazo yake Anafiga hiyo nyumba hata anaiona. These are imaginations. Na tunaweza sema ni ndoto, anaota. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya ndoto leo, sizungumzi ile ndoto ambao mtu anakaa usiku anaona picha anaota. Hapana, sasa sizungumzi hiyo. Sasa nazungumza juu ya wazo la baadaye, a desired goal, a desired purpose, a desired destination, mahali ambapo mtu anataka kwenda. Sasa tunaambiwa na mwandishi wa Methali, mahali ambapo hakuna ndoto, mawazo ya baadaye, hakuna kusudi la baadaye, sasa kuna kuangamia, na huyo mtu ataenda astray. Biblia zingine zinasema mahali hakuna maono, mahali hakuna ndoto, watu wanaenda astray. Yaani mtu anaenda mahala popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo maono, pasipo ndoto, watu huangamia. Pasipo haya mawazo ya baadaye, pasipo hatima iliyokusudiwa, inayofikiriwa ya siku zijazo, kuna kule kuangamia na kukosa kuwafikia mahala popote. Na watu wanaangamia kwa nini? Kwa sababu pasipokuwa na maono, pasipokuwa na ndoto, pasipokuwa na mawazo ya baadaye, pasipokuwa na picha ya hatima ya baadaye, huyo mtu ataangamia kwa sababu hana mpangilio wa maisha na hakuna mahali anapoenda. Ili mtu aweze kufaulu na aweze kuendelea, atahitajika kuwa na ndoto kwenye mawazo yake, anahitajika kuwa na picha ya maisha yake ya baadaye, ya mahali ambapo anataka kwenda baadaye, ya kile ambacho anataka kuwa katika siku za usoni. Na mtu anahitajika kufikiria juu ya siku zake za baadaye na ajenge imagination, ajenge makusudi na hatima katika mawazo yake. Na ni jambo la muhimu sana kufikiria mambo ya baadaye. Yesu siku moja katika kitabu cha Luka 16 anaongea juu ya yule wakili dhalimu, na anasema huyu mtu alistakiwa anaharibu mali za bwana yake, mwajiri wake, na ikachunguzwa ikaonekana ni kweli, na akamuita akamwambia, wewe umestakiwa na kwa hivyo utafutwa kazi. Huyu jamaa akakaa akasema, nitafanya nini? Kwa sababu bwana yangu ananifuta na mimi kulima siwezi tena, kuomba ninaomba haya, ninaona haya. Sasa unajua mtu akiwa kazi ya juu tena atokwe kwa hiyo kazi, unajua maisha si rahisi. Sasa kuomba ataona nini haya? Ama kuomba kweli ni saa ingine, isipokuwa ni jambo linalazimisha mtu, it is not so good, si ni kweli? Lakini anasema tena na kulima, mimi nimekuwa kazi ya management, sasa kazi ya ofisi, kazi ya kuongoza. Sasa nikivutwa kwenda kulima, we unaona mtu hajalima miaka 10 akienda kulima itakuwaje? Kwa kibarua ataweza? Sasa jamaa akakaa akafikiria, akasema ninajua kile nitafanya. Akawaita watu akawapunguzia madeni na kuwasaidia. Akasema sasa watu hawa watanisaidia, maisha yangu hayatakuwa mabaya. Alitengeneza wazo fulani na hilo wazo akalifuata. Ni ya muhimu sana kufikiria maisha ya baadaye. Ni vyema sana kukaa chini na kutengeneza maono ya maisha yako ya baadaye na kuyaweka vizuri katika maisha yako, ili ujue maisha yako yanaenda namna gani, yanaenda wapi. Mtu aseme amen. Uliza huyo mwingine, una ndoto, una maono, una mahali unaenda? Sasa Mambo yote ambayo unayaona, everything that you see, unapoona labda nyumba imejengwa mahali fulani, unapoona jamii, baba na mama na watoto, haikutokea safari moja. Kuna wakati hilo jambo lilikuwa halionekani, ilikuwa tu ni wazo, ilikuwa tu ni ndoto. Hiyo gari unaona unaenda kuinunua, ni mtu aliitengeneza, labda si yeye aliibuni, lakini wakati mmoja kuna mtu aliyeibuni na ilikuwa tu wazo. Hiyo kampuni inaonekana kubwa, inaajiri watu maelfu. Company inatengeneza vitu, inatengeneza bidhaa, inauza ulimwengu wote. Siku moja ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni wazo. Lakini baada ya muda ikatimia, ikafanyiwa kazi, na sasa ikawa ni halisi. Na wale watu ambao wameendelea sana, wameendelea katika maisha, ni watu walioota na wakawa na wazo, wakawa na ndoto, na baada ya kufanyia ndoto hizo kazi, sasa wamefika mahali. Yaani ninamaanisha hivi, jambo lolote ambalo unaliona ni mtu alikaa akawaza siku za usoni jinsi ambavyo zitakavyokuwa, na akatengeneza jinsi ambavyo zitakuwa, na akafanya maamuzi. Na hivyo leo mtu aseme amen. Tuna watu wanaitwa wa China. Sawa sawa. Wa China baada ya Second World War, wao hawakumalizia vizuri, lakini wakakaa chini wakasema hatuna nguvu ya kupigana, lakini tutatafuta kuwa na nguvu za kiuchumi. Na wakaweka, wakakaa, wakaimagine, wakatengeneza katika fikra zao, wakasema kufikia mwaka fulani, that is the 80s, the 80s, wakasema miaka ya 80 tutahakikisha kwamba kila familia duniani watakuwa wakitumia kitu kutoka China. Na siku hizo ndio mnakumbuka kwamba 80s tulinunua vitu vya muhimu sana kutoka kwa China. Hakuna mtu kwa familia, kwa jamii hakuwa na kitu ya China. Wakaifanyia kazi mpaka wakafikia malengo yao. Hiyo ilikuwa ni ndoto, ilikuwa ni wazo. Kuna watu walikaa chini, labda wakiongozwa na mtu fulani, wakatengeneza mawazo na baadaye wakayafanyia kazi, na wakawa kwamba dunia yote nzima, kila jamii na kitu ya China. Walipofaulu hiyo, wakasema sasa tunataka mwaka fulani tuweze kutengeneza vitu kwamba kila mtu duniani atakuwa na kitu ya China anatumia kila siku kwa wakati mmoja. Angalia huyo mwingine, muulize una kitu ya China? Ako na kitu kutoka China? In fact, right now sisi kwa hii nyumba hakuna mtu hana kitu kutoka kwa China, dunia ya China. And you can imagine zile pesa watu hao wanatengeneza kwa dunia yote nzima. Lakini ilikuwa ni wazo, ilikuwa ni ndoto. Siku hiyo ungeuliza mtu angesema ai, inawezekana. Sasa chochote ambacho unaona, hiyo biashara unaona, that ministry ambao unaona, hiyo kalia unaona, hiyo kazi huyo mtu anafanya, siku moja ilikuwa tu wazo, ilikuwa tu ni ndoto, ilikuwa tu ni ono. Lakini baada ya kufanyiwa kazi, now it became a reality. Hiyo leadership, huyo kiongozi unamuona akiwa kwa leadership, Siku moja hakuzaliwa akiwa kiongozi, hakuwekwa kwa kiongozi tu, lakini aliwaza na akafikiria na akakuwa na ndoto ya kuwa kiongozi, na ikafanyika hivyo, kwa sababu ndoto ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwalimu akifundisha, hakuzaliwa akiwa mwalimu, lakini alipokuwa akisoma akawa na ndoto ya kuwa mwalimu, akawa na ndoto ya kuwa mwalimu. Alipofanyika mwalimu, akawa na ndoto ya kufanyika mwalimu mkuu. Kuna mtu ni daktari, akawa na maono ya kuwa daktari, na akaanza kuyakuza na kuyafanyia maono yale. The writer, yule mhubiri, yule mtu. Haya mambo yalikuwa ni ndoto siku moja. Ilianza tu kama shauku. It started as a desire, shauku. Ningelitaka kuwa mtu wa aina fulani, ningelitaka kuwa na kitu fulani. Na hapa ndipo walianza kufaulu, kwa sababu mtu huanza kufaulu anapokuwa na wazo, anapokuwa na ndoto. Hilo wazo ni ndoto. Anapokuwa na maono, hapo ndipo anaanza kufaulu. Mtu aseme amen. Ndio sababu hata serikali wameona masomo mengi wametusomesha hayakufaa. Sasa wanataka watoto waanze kusoma na waone kama watoto wanaweza kuzinduka, ili mtu aanze kutambua anaweza kuwa nini mapema. Yani kwa sababu we are wired, tumeumbwa tofauti. When God created us, alituumba tofauti, akatuumba kwa makusudi tofauti, na akaweka hiyo ndani yetu. In fact, God created you and wired you kulingana na kile ambacho wewe utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuumba ana maono, kwa sababu ana mpango. Biblia inasema katika Jeremiah 29 verses 11, ninajua mawazo nilionayo, ninajua mpango nilionao kwako wa kile ambacho utakuwa. Kwa hivyo Mungu ana mpango wetu. Akikuumba alikuwa na mpango. Hakukuumba tu ukue tu. Hapana, Mungu alikuwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alikuwa na mpango, kama utakuwa mhubiri, alikupatia mawazo na uwezo akaweka ndani yako ya kuwa mhubiri. He wired you. That's why nataka niwaambie kwamba hatutakuwa sawa sawa. Mtu aseme amen. Hatutakuwa zote ati tufanye mambo yote sawa sawa, haiwezekani. We are wired differently. Na kwa Mungu hakuna failure, kwa sababu aliumba kila mtu na kusudi yake. Kwa hivyo hata tunapopeleka watoto shuleni tusibabaike sana, ni vizuri wafanye vizuri, lakini don't be mad. Ai, hapa nimetumia jina ngumu sana. Yaani usikuwe wazimu ati mtoto wako hajapata hii, ati alipata hii. Sasa nini inasumbua wewe? Mtoto akija mpaka wanajiua. Nani alikuambia tuliumbwa zote kuwa madaktari? Nani alikuambia zote tuliumbwa tuwe mainjinia? Nani alikuambia zote tutakuwa madereva? Hapana, kila mtu aliumbwa kivyake. God has our blueprint. Na Mungu ana mpango wetu. That's why tunahimizana kuomba na kutafuta Mungu kuhusu maisha yetu. Kwa sababu kama utafaulu, kama utajenga maisha yako vizuri, you have to get the blueprint. Kingoli nyinyi ndio mnajenga blueprint. Ukitaka kujenga nyumba vizuri, hapana sema nitajenga nini. Hapana, enda upate plan, upate blueprint kutoka kwa yule ambaye blueprint inakuaga na yule mwenye the original. Yule aliye na wazo la kwanza ndiye yako, na hiyo inaitwa blueprint. Sasa Mungu ndiye ako na blueprint yako. Hii Kiingereza nayo. Unanielewa? Ambia huyo mwingine, Mungu ndiye ako na blueprint yako. Sasa nyinyi ambao hamkusoma, hamkurudi saa 8, lakini wacha tufundishane. Wacha tufundishane. Blueprint hasa si ile plan. Kuna ile plan unaletewa, lakini kuna hata ukiletewa zote mbili, hata rangi zake ni tofauti. Plan ni ile unatumia, Lakini kuna ingine inawekagwa, hiyo ndio inaitwa blueprint. Sasa Mungu ana blueprint yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuumba tofauti na huyo mwingine. Na nashukuru Mungu, na ni vizuri tujikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiwe na madharau. Huh? Tusiwe na madharau kwa hao wengine, because kila mtu aliumbwa kivyake. Amen. Praise the name of the Lord. Mwandishi wa Zaburi anasema, I'm wonderfully and fearfully made. Yaani nimeumbwa kwa njia ya kutisha na njia ya kuogopya kivyangu. Sasa usijidunishe, usifikiri ati kwa sababu sina hii ama sikufanya hii ama sijafika hapa that I'm nobody. You are somebody. Amen. Nini naweza kufanya usikue somebody? Ni kukosa ndoto. Na ndoto ndio hiyo blueprint tumesema iko na Mungu. Mungu anakupa ufunuo. Mungu ameweka desires ndani yako. Sio wewe huwa unatamani kufikia na kufanya na kuwa kitu fulani ama kuwa mtu fulani. It is wired in you. That desire inaamusha yule mtu ako ndani yako. Mungu aliiweka hapo ikuwe hivyo. Mtu aseme amen. Pasipo maono, pasipo ndoto, watu hufanya nini? Huangamia. Wanakosa kwenda mahala popote. Na ndio leo tunataka kuangalia tuna ndoto katika maisha. Tunapomaliza mwaka huu wa 2021, tukiingia mwaka wa 2022, je, tutaomba tu maombi ile ya kawaida tunaombanga? Mungu nibariki mwaka wa 2022, Mungu ninakutaka nikuone, Mungu nibariki, Mungu nipeleke level nyingine. Hiyo ni maombi duni, ni maombi useless. Na mwaka huu hatuombi maombi kama hiyo. Unatafuta ndoto kwanza. Unakuwa na ndoto. Ndoto hiyo inakuambia unaenda wapi. Sasa ndio unaomba. Mtu aseme amen. Nimkumbuke Joseph. Joseph tunamjua, yule Yusufu wa Biblia. Na Mungu akamfunulia, akampa maono. Biblia inasema akaota. Na niwaambia maneno haya mawili tukiyatafsiri tunazungumzia juu ya kitu moja. Na alipoota akaamuka akaambia ndugu zake na ndugu zake na baba na mama. Akamwambia, niliota tulikuwa shambani tukivuna na miganda yote yenyu yote ikainamia mganda wangu. Unajua ngano wakivuna siku hizo zilikuwa zinafungwa. So hiyo miganda ikasimama, kila mganda ukasimama, yote ikainama mbele ya Joseph. Hai, kama utatuongoza na wewe ndiye mdogo. Baba yake akamuuliza, nini hii? Ni ndoto gani hii? Baadaye akaota nyota 11 na jua na mwezi zikamuinamia. Baba yake akamuuliza, nani ndoto ile kusi soke atakulota? Ona, hata mimi na mama yako tutakuinamia. Na ndugu zake wakamchukia sana kwa sababu waliona huyu jamaa ni kama anatuambia hatatutawala. Lakini Joseph yeye akaendelea na mambo haya, hakuyasahau. Unakumbuka jinsi alivyouzwa Misri, akafanya kazi kwa Potifa, akawekelewa amefanya dhambi, hakuwa amefanya, akatupwa jela, na kutoka jela akawa wa pili katika ufalme wa Farao, katika nchi ya ugeni, nchi ya Misri. Ndoto, wazo ambalo Mungu aliweka ndani yake likatimia baada ya siku nyingi, baada ya muda mrefu. Mahali hakuna maono, mahali hakuna ndoto, mahali hakuna mawazo ya baadaye, ya maisha ya baadaye, watu huangamia. Watu huenda njia zozote zile, watu hushindwa kujizuia, kwa sababu maono yanampatia mtu direction. Maono yangu ni kuwa hivi. Kwa mfano, Tuna ndugu John Disho anasoma kuwa daktari. Maono yake ni kuwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi sasa kumkuta akiwa pale kwa matatu akiweka watu. Hauwezi kumkuta kwa mambo mengine. Yeye maono yake yanamuelekeza, yanampatia direction. Na direction yake ni moja, ni kutafuta vile atakuwa a qualified doctor. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini inampa mwongozo katika maisha? Ni maono aliona, ni ndoto alionayo. Leo tunajiuliza, je, una ndoto? Wakati hakuna maono, mtu anaenda njia yoyote, anaenda astray. That was the Bible says, where there is no vision, mahali hakuna ndoto, mtu anaenda astray. Astray ni kwenda leo huko, Made kwenda huko, kesho kwenda huko. Leo ni kuuza mtumba, kesho ni kuuza nguo mpya, kesho ni kuuza vitambaa, kesho ni kwenda Uganda, leo ni kuuza viatu. Hii ni kwenda astray. Leo ni kusoma, niyo mwalimu nataka nisome sasa. Naona ni kama that's going astray. Kukosa maono kunafanya mtu asikuwe na mwelekeo. Na mtu anajaribu kufanya mambo yote katika maisha, which haiwezekani. Huyo mtu atashindwa, kwa sababu hauwezi fanya mambo yote katika maisha. Hapana, hauwezi fanya kila jambo katika maisha. Ni moja, ni ufanye jambo moja ama mawili. Hiyo mengine hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi unaona kuna watu wanaitwa Wahindi. Wahindi wakifanya kazi zao, utakuta kwamba yule aliyekuwa anafanya ama anafanya biashara ya mambo fulani, hata watoto wake wanakuja kufanya hiyo biashara. Wanakuja kukuambia kwamba sisi tulikuwa wafanyi biashara, akina babu na babu walianza hii biashara, na mimi nami niko kwa hii biashara. Unakuta kwamba sisi babu yangu alikuwa mwalimu na huyu akakuwa mwalimu na mimi ni mwalimu. Kwa sababu ya that concentration ya kuwa na ndoto ambayo inafaa. Ndoto inapatia mtu mwelekeo. Na mtu ambaye hana ndoto ni kama mtu ambaye hana mahali anaenda. Na mtu ambaye hana mahali anaenda, kila mahali amefika. Umenipata? Mtu ambaye hakuna mahali alikuwa anaenda, kila mahali ambapo atakuwa amefanya nini? Amefika. Na atakuwa comfortable. Kwa sababu hakuwa ameweka ndoto yake ya ni ndoto kiwango gani na ndoto itafika wapi na itakuwa ataipima namna gani ndio ajue kwamba amefika. A person without a vision is a person without destination. And a person without destination, every place is home. Kila mahali akifika, amefika. Kila akifanya kitu kidogo anaridhika, kwa sababu hiyo kwake iko sawa. Na unakuta kwamba hiyo inafanya mtu achelewe kufanya mambo, na pia uwezo mkubwa unapotea. Na watu wengine nao wanaota ndoto kidogo sana, ndoto small, na hiyo inafanya tu mawazo yake, kwa sababu yalifikiria kwa udogo na kwa uchache. Hivyo ndivyo inavyokuwa, anafikiria tu haya mambo madogo. Ndio, hakuna mtu anaanza na mambo makubwa, lakini Biblia inasema tusidharau mwanzo mdogo, kwa sababu toka kwa mwanzo mdogo mambo makubwa yalibuniwa ama yalitoka kwa mambo madogo maishani. Lakini katika mawazo, hata kama hatujafika, hata kama tuko wandogo, tunahitajika kuwa wakubwa sana hapa. Thinking big, Kufikiria kubwa. Na tunapotumia ndoto, nafikiri inaingia vizuri sana kwamba mtu anayeota mambo mengine ni kama si ya kweli kwa sababu ya vile yalivyo. We need to dream. Tunahitajika kuota, tunahitajika kufikiria, na kufikiria si mambo madogo tu, kufikiria mambo makubwa, kufikiria ukubwa. Just be big in your mind. Unaweza kuonekana mdogo kimwili ama mdogo mwanzoni mwako na mdogo katika uwezo sahihi ulionao, lakini unahitajika kuwa mkubwa sana hapa. Ambia mwingine kuwa mkubwa hapa. Kuwa mkubwa wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And we need to dream big. Na unajua mawazo ni vile tu utaya program. Either yafikirie mambo madogo ama yafikirie mambo makubwa. Na hakuna mahali ambapo utafika kama mawazo yako hayakufika. Hautafika destination fulani. Hakuna mambo utakamilisha katika maisha yako kama kwanza mawazo yako hayakufika hapo. Umenielewa? Utafika tu mahali ambapo mawazo yako yalifika. Na Mungu alijua hiyo principle. Ndio sasa hata alipokuwa na deal na Abraham, anamwambia Abraham, ninataka utazame mpaka mahali utakapoona. Huko nimekupatia. Yaani mpaka mawazo yako yapanuke, yavurutwe. Na unajua mawazo ni kama blada. Yanaweza kuwa mafupi ama marefu kulingana na vile ambavyo yatavurutwa. Na wakati mwingine huwa yanavurutwa na challenges na changamoto, mpaka yana changamoto zinazokuja maishani. Unafika mwisho. Pengine unafika mwisho unasema sasa wacha sielewi nifanye nini. Unakaa ukiomba na ukifikiria, unafikiria, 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 unafikiria mpaka ukitoka hapo unatoka na wazo. Nini imefanyika? Hakuna mtu amekusaidia, hakuna elimu umepata, ni mawazo yako na ulikuwa nayo na unakuaga nayo, lakini unakaaga kwa shida. Challenges na changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu zinatusaidiaga kuamka, zinasaidiaga akili zetu kuamka. Mtu aseme amen. Na leo kama kuna mtu ako na changamoto hapa, sitaki kufurahia what maybe you are going through, kile ambacho unapitia, lakini nataka nikuambie kwamba kama kuna mtu ana potential sasa ya kuondoka na kusonga mbele sana, ni wewe ambaye uko na hizo changamoto. Na kama kuna watu ambao wamefika mwisho na hawawezi kuendelea, ni wale ambao wanaona wamefika, wamestarehe, hawafikiri. Hata akilala analala usiku wote. Saa tatu imefika, na ni saa tatu, kwa sababu akili sasa hapa labda amekula ameshiba, Na kakazi iko na nini iko, so akilala na naona ni vizuri sana. Ni ndakoma, ni koma, koma vyo, ni koma. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ. Wagĩkomire gũkũ. Gũkũ wakomire. Ulilala hapa. Lakini mtu hii kazi haiendi vizuri. Kazi isipoenda vizuri, unalala kweli? Ng'ombe hatoi maziwa, unalala. Inakusumbua. Inafikiria juu ya hii ng'ombe. Huyu ng'ombe. Sijui niite pastor aiombe ama niite mganga ama niite daktari. Maana hii ng'ombe inanisumbua. Hii ng'ombe lazima itafutiwe solution. Huwezi lala. Lakini na nakwambia ukifikiria hivyo utaamuka na utapata suluhisho. Mtu aseme amen. Ambia huyo mwingine amuka. Amuka. Maana Wakati tunakutana na changamoto hizi zinafanya tuamke na tuanze kufikiria, na kufikiria tu si kufikiria, lakini kufikiria mambo makubwa. We start thinking and thinking big. We start dreaming and dreaming big. Mpaka ukiongea na watu, mpaka watu wanaona ni kama wewe kichwa yako ilienda mteja. Mpaka wanasema na hii mtu shida nyingi mpaka zinafanya afikirie sana juu ya kuwa na pesa nyingi. Ni shida, lakini tunamsamehe. Lakini sio hivyo, ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hakuna ndoto watu huangamia. Mahali hakuna ndoto watu hukaa na kurelax. Write your dream. Write your vision. Habakuku 2 mstari wa 2 na 3. Ndoto zako ziandike. Na Paul na Mungu anamwambia Habakuku, andika ndoto zako, andika maono yako, na uyaandike kwa ubao, na uyaandike kwa herufi kubwa, hata wengine waone, hata kama wanakimbia, hata ikikaa hiyo maono itakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize Mungu, alikuumba kwa nini? Alikuumba ufanye nini? Maisha yako anataka uyatumie aje? Muulize. Akikupa ufunuo, akiweka that desire in you, hiyo shauku ndani yako, sasa ifanyie kazi na uiandike, uiweke ile ili usisahau. Sikiliza sauti iliyo ndani yako. Sikiliza Mungu anakuambia namna gani. Anza kufanyia wazo hilo kazi, hata ikikaa, kwa sababu ndoto hazitimizwi kwa siku moja. Mtu aseme amen. Nifungie mkono, haleluya. Ndoto hazitimizwi kwa siku moja, na hakuna utajiri ama kufika kwa siku moja. Ukiona mtu ametimiza ndoto, ametumia muda, ameenda safari. Mtu aseme amen. Akikupa hadithi na mambo, atakwambia alianza namna gani, akafika mahali ambapo amefika. It is a journey. Alitembea safari mpaka mahali ambapo amefika. Ni mawazo tu inatudanganya siku hizi kwamba tunaweza fika mara moja, kwamba tunaweza kuwa matajiri mara moja. Na unajua nao ni watu ambao, maana kila mtu ana mambo yake, ni watu tu wametusumbua na kutuambia kwamba inawezekana. Siku hizi radio na TV zimefunguliwa nyingi. Mpaka niliambia akina King'oli, nikawaambia na sasa sisi tukifungua yetu tutakuta majina kweli, kwa sababu ziko nyingi. Na hizi si za kuelimisha watu na kuwasaidia. Nataka utume SMS, nina shilingi 100,000 nataka nipatie mtu, nina shilingi 10,000 nataka nipatie mtu, jibu maswali haya, nina shilingi 5,000 nipatie mtu, nina airtime nipatie mtu, piga simu, jibu maswali, nini nini. Nonsense. This is kind of betting. Ni ile betting huwa ninawaambia. Betting na nini na hiyo hakuna, ni watu tu wametengeneza biashara. Wakipata pesa zao wanawapatia kidogo ndio muendelee kutuma, na nyinyi mnaendelea kuwa maskini na kuwa maskini. Na hata wahubiri hawajaachwa nyuma. Utume, tuma mbegu, tuma dhabihu, tuma sadaka, wiki hii, Disemba hii utafanya, itakuwa nonsense. Mtu yote unaona amefika mahali ni safari ameenda, na hakuna ndoto ya siku moja, hakuna maono mtu ameifanya ikatimia kwa siku moja, na kuna kazi ya kufanyia kila ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ambia huyo mwingine, wachana na mambo ya TV na maredio, mwambie wacha kupigaga masimu hiyo. Na kupigaga na watu kupiga simu ni kana kwamba hakuna credit, si kulipa wanalipa. Napiga simu nataka uniombee. Sasa shika hiyo simu yako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu. Mtu anakuombea dakika 20 na ni credit. Ni maombi gani hii?
Si uombe ukiwa kwako. Because kila hamjui ni kwamba Safaricom na Airtel wamepartner na the churches. Unaenda kwao, unawapatia a business deal. Hata saa hii ukienda niwaambie kwamba mimi nataka kuanza kipindi na watu watapigaga simu nini nini, naambiwa 50% ni yako na 50% ni yetu. Sasa nyinyi mnafikiri ni maombi tu ninawaombeaga? Hakuna. Ama mnafikiriaga huyo mtu anawaombeaga nini, anakulaga nini? These are business deals. Lakini pia hatuwalaumu, ni mtu aliye na ndoto. Akakuwa na ndoto yake, na sasa na dunia hii ukiwa na ndoto unatumiaga watu wasio na ndoto ndio wanakuaga watu wako wa mkono siku zote. Na ndio wanakufanyiaga kazi, maana wao hawana ndoto, lakini wewe una nini? Una ndoto. Ambia huyo mwingine, we kuwa na ndoto. That's why leo niko hapa kuambia kwamba we need to dream and dream big. Na sijasema usifanyie mtu kazi. Hujua huo ni mwanzo, lakini una ndoto. Siku ile nitachomoka hapa, hata yeye atashangaa, kwani kama mtu kalikuwaga na akili gani? Kuwa na ndoto. Bwana asifiwe sana. Confess your dream. Zungumza kuhusu ndoto yako. Tunaona Yesu alikuja kuokoa, na Yesu alikuwa anaambia watu, nilikuja kuokoa kilichopotea. He never forgot. Hakusahau kutangaza na kuambia watu kuhusu ndoto yake. Mtu alisema kwamba confession is possession, kwamba kukiri ni kumiliki. Unapokiri, unapozungumza, unamiliki. Somebody say amen. Unapofanya nini? Unapokiri unamiliki. Kwa sababu unapokiri unaumba, maneno yako yanaumba. Unapozungumza maneno yako yanaumba. Your word have creative power. Yaani maneno yako yana nguvu za kuumba. So unapozungumza kwamba mimi nitakuwa daktari, na mimi nitajenga nyumba, na mimi nitanunua gari one of these good days, na mimi nitasomesha watoto wangu mpaka university. Sasa mawazo yako, maneno yako yanaumba na yanaweka laini ya vile mambo yatafanyika katika maisha yako. Mtu aseme amen. Wakati tunapokiri yale ambayo yanafanyika katika maisha yetu, tunapeana mwongozo kwa yale ambayo tunafanya, kwa mahali ambapo tunaenda, na njia inakuwa clear. Wakati tunapogojea, wakati unaongea kinyume na yale ambayo unafanya, unaua ndoto yako. When you are negative, wakati confession yako, kukiri, mimi sioni kama itafanyika, nilikuwa naona nitafanya hivi lakini sioni kama itafanyika, ninaona kwamba mambo haiwezekani, mambo ni magumu sana, mambo haiwezekani. Unapoongea kinyume na kazi hiyo haiwezekani, inakosa kuwezekana. Haiwezekani sasa, na inafika mwisho. Lakini ni wewe uliyejilimit. Mtu aseme amen. Niwaambie mambo kadhaa kama matano ya kufanya ili kuafikia ndoto. Kwanza lazima kuwa na ndoto. Sasa swali ni, una ndoto? Do you have a dream? Una destination maishani, mahali unaenda? Ama hakuna? Ukue tu hakuna mahali unaenda. Kama hakuna, kila mahali utakuwa umefika, utakuwa umeridhika. Jambo la kwanza, fikiria juu ya ndoto yako na ufikirie kile ambacho unafanya. Think about your work which you are doing right now. Ninaamini yale unafanya, unayafanya kutokana na mwito na shauku kutoka ndani yako. Kuza ndoto ya hiyo kazi, kuza ndoto, ota kuhusu hiyo kazi. Develop a big vision, kuza ono kubwa. Tunapoingia mwaka wa 2022 na baadaye, kaa chini, fikiria kuhusu kazi yako na utengeneze picha kubwa.
Itana hata mkutano. Kama uko peke yako, mnasema siku hizi jiite mkutano. Basi kama uko peke yako, kaa kwa mkutano peke yako. Fikiria juu ya yale unafanya na jinsi ambavyo umekuwa ukifanya na jinsi ambavyo umefanikiwa ama umeshindwa. Na fikiria mahali ambapo unaenda na miaka ijayo unataka kuwa nini na kuwa umefikia wapi. Kama umeolewa ama umeoa, kama una watoto wakubwa, kaa na wao ili mushiriki katika yale mnayoyafanya, ili kila mtu aweke wazo lake hapo, kila mtu alete maoni. Kama si siku moja, uambie kila mtu enda fikiria, tukikutana muwe na mawazo, because tunataka kuwa na ndoto kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye amekupa mkae na yeye, yeye ni mshirika mkubwa wa maono yako. Mahali utafika katika ndoto zako na maono yako inajalisha sana mume wako ama mke wako ama watoto wako. Wasiposhiriki vizuri, wasipoelewa maono vizuri, watakurudisha nyuma. Na hakuna haja ya kuacha nyuma, hakuna haja, maana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize maswali magumu. Maswali magumu. Kazi hii ambayo ninafanya, kwa nini haijanipa mapato yale ambayo nilitarajia? Kwa nini sijaendelea kama huyo mwingine? Kwa nini? Jiulize maswali magumu. Matokeo ni gani? Na ningetaka matokeo ya aina gani? Hapo ndipo ninasema utengeneze maono. Nitataka biashara ya aina gani? Ninataka kazi ya aina gani? Ninataka ukulima. Kama wewe ni mkulima labda wa mahindi, labda wa mihogo, labda wa ng'ombe, ninataka kuwa na ukulima wa aina gani? Mtu ataniambia ninafikiria na sasa na hakuna pesa za biashara. Na maono ni ya nini na hakuna pesa ya biashara? Ama hakuna kitu inaitwa capital? Nikwambie kwamba pesa, resources, fedha na hiyo tunaita capital, ile mbegu ya kuanza biashara, fedha. Tukitaka kuwa na kazi kubwa lazima ukuwe na pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Haianzishwi na kazi yoyote na ndoto yote. Haikamilishwi na fedha. Kwanza ni ndoto. Mtu ukimpatia mtu fedha, ukimpatia mtu pesa, ukimpatia mtu position, nafasi, lakini hana ndoto, umefanya kazi bure. Huyo mtu ataenda square one, atarudi mahali ambapo alikuwa. Yule mtu ambaye anaweza faidika ni yule ambaye ako na ndoto. Ndio sababu unatukuta kwamba tunajikuta kwa hali gumu sana, kwa madeni ya simu na madeni ya online. Kwa sababu gani? Na madeni ya vikundi. Vikundi wakati zilikuja mpaka saa hii hazivumi sana, lakini ziko. Kwa sababu mtu alisema, tujiunge kikundi, wamama tujiunge, tunajiunga. Sasa tunafanya kikundi, labda Faulu inakuja ama Equity ama wengine wanakuja, nasi na ndoto. So tunakopa pesa, kila mtu anakopa. Na mtu akikopa, najua hakuwa na ndoto sasa, 20,000 iko kwa nyuma. Unajua kufanya hiyo ni kusema anafikiria. Anafikiria siku tatu, wiki moja, 1,000 amekula nyama akifikiria. Mama anapiga simu anataka shilingi 1,000. Digeikala mtumia 1,000. Hajaanza chochote. I'm telling you, mtu anahitajika kuwa na maono, kuwa na ndoto kwanza, ndio sasa atafute uwezo wa kuanzisha biashara ama kazi. Mtu aseme amen. Na ni mbaya biashara. Unafungua simu, sijui wanajua namna gani. Leo nilifungua, sijui ni jana ama juzi, Nikaona ni gani hiyo ilikuwa imeniambia you qualify for 15,000. Nina qualify. Pa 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 15 ndio, but ya nini? Ni ya nini hiyo 15? Ni ya nini hiyo pesa? Na mimi sijasema kukopa ni mbaya, lakini kukopa bila ndoto ni shida, ni masaibu, ni kujiweka kaba kwa kichwa, kwa shingo. Don't just complain. Usizungumze tu na kunungunika kwamba mambo haifanyiki, kwamba biashara hazifanyi kazi. Ni vizuri kujiuliza why, kwa nini haifanyi? Nifungie mkono, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu alifunga kazi fulani ati kwa sababu kuna corona. Si ni kweli? Na unajua alipofunga kuna mtu alifungua the following day kukiwa na corona na alifaulu. Ni kweli? Ni kujiuliza maswali magumu as you build your dream. Na kufundisha mawazo kuzungumza si kwa kinyume. Train your mind to think positively na kufikiria mambo makubwa. Unafundisha mawazo yako kufikiria vizuri na kufikiria kuwezekana, kufikiria kwamba ni inawezekana, kufikiria kwamba nitafaulu, kufikiria kwamba kuna mahali nitaenda, kufikiria kwamba nyakati hata kama hizi nitafanya vizuri. Kwa nini nifanye vizuri hata kukiwa na corona? Biblia inasema kwamba Mungu hushibisha nafsi za wenye haki mahali ambapo pamekauka. Kwa hivyo hata wakati umekauka, mimi kazi yangu inaendelea. You are thinking positively. Hauamki ukipiga kelele, ukienda kazi unapiga kelele, ukienda nyumbani unapiga kelele, ukikaa kwa kazi unailaani. Hapana. Train your mind. Na Biblia inatuambia, tuwekee Biblia Kiswahili wa Filipi 4 mstari wa 8. Naona wa Filipi 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, yafikirini hayo. Tunahitajika kufikiria mambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye ndugu zangu, hata kama ni kugumu, hata kama uko kwa majaribu, hata kama uko kwa vita, hata kama mtu anakuchukia, hata kama hujakula usiku, hatimaye ndugu zangu, mambo yote ambayo tunahitajika kuyatafakari, kuyafikiria ni mambo yote yaliyo ya yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, na yote yaliyo safi, na yote yenye kupende, na yote yenye sifa, ukiwemo wema ikiwemo sifa nzuri. Atafakarini haya. Bwana asifiwe. Tiga gwiciria tu iondo. Ninaona kuisha sasa, sijui namna gani hii mwaka ya election, usiweke stock, stock haiendi, watu watapigana, sijui itakuwa namna gani, nitahamisha watoto, nibaki peke yangu, nikihama nianze kufanya nini, nipeleke Central, nipeleke Kisumu. Unaona nini? Wacha kufikiria mambo haya. Praise the name of the Lord. Haitafanyika. Unajua hakuna hii. Hapana. Bila Paul anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana u pamoja nami. Bwana atanishibisha nafsi zangu, yeye hushibisha nafsi zangu za wenye haki mahali ambapo pamekauka. Bwana ndiye ngome yangu, jina la Bwana ni ngome. Wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Think about that.
Fikiria mambo haya. Train your mind. Bwana asifiwe sana. Yazoeshe mawazo yako kuonaga mambo kwa njia nzuri. Ilikusaidia hata kuonaga wadugu na wadada kwa njia nzuri. Hata ukija hapa unaona mazuri. Hauoni tu madogo, hauoni kupungukiwa, unaona mambo mazuri. Somebody say amen. Jambo lingine, pray for your dream. Acha tukimbia kidogo. Ombea ndoto yako. Shetani akiona ndoto, akiona nyota, anasema hii nyota haitang'aa. Na nyota ya Yesu ikaonekana. Shetani alifanya nini? Herode akaamuka akasema, huyo mfalme nitafanya nini? Nitamuua. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyota. Shetani yuko kinyume na nyota zetu. Yuko kinyume na ndoto zetu. Anataka tusifikie hatima zetu. Anataka tusifikie mahali ambapo tunataka kufikia. Lakini nini tunaweza fanya? Ni kuomba na kuombea ndoto zetu. Kuombea watoto wetu. Watoto wetu ni sehemu ya ndoto zetu. So lazima tuwaombee. Hiyo kazi unafanya, ndugu yangu na dada yangu, iombee, iombee. Shetani yuko kazini, na hata watu wabaya wako kazini, hata wachawi wako kazini. Sitaki kuambia hawako, wako. Ha? Kuna watu hawakutakii, hawanitakii mazuri, lakini sasa tufanye nini? Hata kwa sababu hata huwajui. Lakini omba, ombea ndoto zako. Unataka kuwa mhubiri, omba kwa sababu ya hiyo huduma. Unataka kuwa mfanyabiashara mashuhuri na unafanya biashara, ombea hiyo biashara. Nyota yako ili ing'ae. You need to pray. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wadugu, niwaambie, wakati mwingine tunapoulizwa kuomba, tunaona kana kwamba tunaomba kwa faida ya wengine. But I tell you, unapoomba unaweka usalama wako. Unapoombea kazi yako, unafunika biashara yako. Sisi tumeshindwa na Wahindi. Bwana Yesu asifiwe. Nani wanafanya kazi na Wahindi? Karibu. Hata Nafuu aliniambia hiyo. Ninajua ako kwa ibada, nilimuona. Muhindi akikuja hafungui milango yake na kuanza kuuza. Wanafanyaga nini? Anafungua, anaingia na anafu. Hata ukiingia na yeye akuuzi, anafunga, anasema ngoja kwanza. Unajua anafanya nini? Anaomba miungu yake na anatoa mpaka sadaka asubuhi na kuombea hiyo kazi. Na anaomba miungu. Na Wakristo na sisi wakati mwingine ni kuamka, saa ingine tumechelewa, hakuna nafasi ya kuomba, na tukiingia kazini ni kuvaa milango paba. Ingia, ingia, ingia. Tunaposema tuombe ni kwa usalama wetu. Ombea kazi yako. Pray what you are doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huomba Mungu anisaidie kuomba. Mimi sisukumwi kuomba. Na ninawaombea nyinyi. Mimi ninakuombeaga wewe. Kwa sababu usipoenda vizuri, usipofaulu, na mimi ninaanguka. Nyinyi ni kazi yangu. Na ninawaombea. Na Mungu anisaidie. Sisemi hivyo ati sijaomba kiwango ambacho kinahitajika. But I try to pray. Ninajaribu. Kwa sababu gani? Si kanisa tu. Somebody say amen. Ambia huyo mwingine, ombea ndoto yako. Unataka kufaulu, ombea ndoto yako. Ndoto. Shetani anafanya nini kwa Joseph? Akiwa kwa Potifa, mke wa Potifa anamtamani, si ndio? Anamwambia lazima ulale na mimi. Na mtu akifanya dhambi ameharibu ndoto yake. Jambo lingine, tafuta masomo kuhusu ndoto yako. Do research for your dream. Unataka kufanya nini? Unataka kufikisha kazi hiyo yako kiwango gani? Unataka kuipeleka kiwango kingine? Jaribu kutafuta ni mambo gani yatakusaidia. Jaribu kutafuta commodities zinatoka wapi, vitu inatoka wapi, unaweza pata pesa namna gani. Jaribu kuangalia.
Angalia soko iko namna gani. Just look at your market. Soko. Angalia customer wako, fikiria juu yao. Fanya research kuhusu customers. Jifunze mipangilio, learn some management. Jifunze kufanya kazi kwa mpangilio. Jifunze, hudhuria masomo ya aina fulani, masomo ya kibiashara, masomo ya nyumbani, masomo ya kijamii, ili uboreshe. Kwa sababu dunia ambao tunakaa inabadilika sana, na you have to change. Lazima ubadilike. Usipobadilisha, wengine wanakuja na wanakuja na tuvitu na mambo ya kuvutia watu na kufanya mtu aende kwingine. Na unakuta your customers are normal. Lazima sasa usome, ujifunze. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Tunapozungumza juu ya masomo si kitu rahisi. But tunahitajika kulearn. We need to improve our skills. Kama unanyoanga watu, jifunze kunyoa sana kuliko wengine, hata rudi shule. Kama unapikaga, rudi shule ya kupika. Kama unafanyaga kazi ya upishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Work to achieve your destination. Mswahili anasema fanya kazi ndio ufikie ndoto yako. Mswahili anasema ukiona vielea ujue vimeundwa. Ili kufaulu katika kutimiza ndoto ni kazi. Na hakuna mtu mvivu aliwahi kuachieve chochote. Hakuna mtu mvivu. Watu wengi hawapendi kazi. People hate work. Watu wanachukia kufanya kazi. Watu wanachukia kuchoka. Lakini hakuna mtu ambaye anachukia kuchoka alifikia ndoto zake. Yule mtu anatimiza ndoto zake ni yule mtu ambaye anaamkaga mapema na kulala amechelewa mara nyingi. Huyo ndiye mtu anatimiza ndoto zake. Ni mtu ambaye hapotezi wakati. Masaa yake ni pesa, hapotezi. Ni mtu ambaye anaangalia jinsi anavyofanya shughuli zake za siku. Kwa masaa 12 amefanya mambo mengi sana. Lakini mvivu amepoteza kwa masaa 12, amepoteza masaa mingi. Ingine amelala, ingine akatembelea mtu, ingine akakaribisha watu kwake nyumbani, wakaingia wakitoka, mtu anakaa lisali moja, anakaa mawili, anatoka, na ingine anatoka, na mnapiga hadithi. Mwingine ati ni kuombeana, ni kutiana moyo. Ni vizuri, lakini kwa wakati wake. Ukitaka kutimiza ndoto zako, utaangalia jinsi unavyotumia muda wako na ufanye kazi. Ukiona vyaelea vimeundwa. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu, either iwe ni nyanja za rohoni, nyanja za kawaida, ukifikia ndoto yako ni kazi. Is work. Mimi nakumbuka zamani, sijui mawazo ilikuwa imetoka wapi kwamba watu tunapolala mtu tunaitwa tunaambiwa, na leo umelala namna gani kama tajiri? So nilikuwa nafikiri matajiri wanalalaga sana miaka hiyo ya beleni. Lakini kinyume na hiyo nilikuja kujua kwamba maskini ndio wanalalaga sana. Matajiri wanaamkaga mapema na wanalalaga wamechelewa. Ambia huyo mwingine kuwa mchapakazi bwana. Mchapakazi. Hakuna vijana hoe. Vijana hoe. Lugha ya kusema hakuna kazi iondoke. Kazi ipo. Jihusishe na hiyo vitu dogo ambao iko. Chapa hiyo kazi vizuri. And then tomorrow you'll be somebody. Na ukuwe na ndoto. Na uiandike. Hata ikikaa. Utatuambia nilifikiria hii wazo miaka zamani. Hii duka imekuwa ndani yangu. Si saa hii imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu ukiona mtu amejenga nyumba, wewe unaiona saa hiyo unashangaa. Yeye aliona miaka 5 iliyopita, aliona hiyo miaka 10 iliyopita. Aliiona kwa mawazo yake, kwa ndoto. Sasa ndio inakuja. Mtu aseme amen. Set your goals. Ukitaka kuafikia ndoto yako, uweke mikakati. Goals. Ha? Unajua hauwezi, nimewambia hakuna, hauwezi kufikia ndoto yako mara moja. Sasa unaendanga pole pole.
Successful people go the stairs. Hawafuati lift. Hawaendi na lift, wanaenda na stairs. So goals ni mikakati midogo midogo ya muda mfupi mfupi inakusaidia kukanyaga na kufikia ndoto yako. Mipango, goals. Na ndio unaona wakati mwingine tunashindwa kwa sababu hatukuwa na mikakati. Tulisema ninataka kuwa na kazi fulani, ninataka kufanya mambo fulani, nataka kufikia malengo fulani, lakini hakuna mikakati ya muda mfupi, goals and some plans za kutembelea mpaka ufikie hapo. Sasa tunapoingia mwaka wa 2022, hapana ingia mwaka tu hivyo tu. Kama kazi ambayo unafanya, shughuli ambazo unafanya, maisha yako ya kiroho, weka mikakati. Sema mwaka huu nataka nisome Biblia yote mara moja ama nusu yake. Sema mwaka huu ninataka kuwa nikiweka kitu kidogo. Sema mwaka huu kwa sababu ninataka kufanya kazi fulani, nitakuwa nikiweka pesa fulani, nitafanya kazi namna hii. Hizo steps, hizo hatua ndogo ndogo ndizo zinafikisha mtu mbali. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho sehemu hiyo, epukana na dhambi. Afanyaye dhambi na kuficha dhambi zake hatafanikiwa. Ndoto zimezuia, zimekosa kuafikiwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya watu kuingia katika dhambi wakiwa kwa njia, wakiwa kwa njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi. Kama Joseph angeingia kwa dhambi, ndoto yake haigetimia. Solomon alijiingiza kwa dhambi, ndoto yake na ndoto ya ukoo wa Daudi haikutimia. Dhambi ni mbaya. Mtu aliye na ndoto ni kama mwanamke aliye na mimba, aliye na mimba, kama mwanamke ambaye anatarajia. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ambaye ako na mimba, mnamuonaga anafaaga tu kiatu yoyote? Anafaaga nguo yoyote? Anakulaga chakula yoyote? Anaendaga mahala popote? Kwa sababu anajua amebeba uhai ndani, na makosa yoyote inaweza kumgharimu huyu mtoto. Anaweza kuabort huyo mtoto, anaweza kuafya mimba. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu aliye na maono ni mtu ambaye ana mimba, anataka kuzaa kitu na mambo, anataka kuwa mtu, anataka kuwa mhubiri mkubwa, anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hivyo anaepukana na vitu vyote ambavyo vinaweza kuzuia safari yake akose kufikia hatima yake. Hawezi kula chochote, hawezi ogeaga tu chochote, hawezi husika na watu wowote. Akiona mtu yeyote ambaye hana ndoto hawezi kuambatana naye, kwa sababu atafanya mimba afya mimba. Kuna wadugu na wadada wengi wangefika mbali, lakini kwa sababu walijihusisha na bad company na watu ambao hawakufaa, safari yao ilikatizwa. Vijana hoye, kuna vijana wangelikuwa wamesoma sana, lakini walitembea na vijana na wavulana wengine, wakaambia hapana, nitakuwa, wacha tulale pamoja. Wakalala pamoja, ikakatizwa ndoto. Kuna watu wangekuwa wahubiri na hata na wachungaji, great ministers of the word, lakini sasa walikatisha mimba yao kwa sababu walijiingiza katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa naenda vizuri sana, lakini wakafika mahali wakaanza kuangalia mambo mengine, wakaanza kuangalia Misri, na hivyo safari yao ya ufanisi ikaanza kukakatwa, ikaanza kukatishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume hoye, wanaume unajua wasikilizaga, nilisikiza mtu mwingine akaniambia ati alipopata mali akapata shamba mbili. Ni mzee tulikuwa tunaongea naye. Sasa akaambiwa kwamba ukitaka vitu yako ilindwe unaoa bibi ya pili. Sasa akaoa bibi ya ngapi? Hiyo ni hajaokoka na si mshirika hapa. Akaoa bibi ya ngapi? Na nakwambia na Yeye tu anajua. Lakini sometimes ni vizuri kuangalia, kwa sababu huyu ndugu alikuwa anaenda vizuri sana. Sasa tu pesa inaingia. Unajua kanaingia kutoka hii, kanaingia kutoka hii, kanaingia kutoka huko. Sasa kama kengine kanakuja. Na Biblia inasema kwamba ukahaba, usherati unafanya mtu akuwe maskini, anaomba chakula. Sasa huyu ndugu alikuwa na maono ya biashara kubwa, afanye, aweke company, aweke duka kubwa, lakini sasa kama kengine kameingia. Ataenda safari ama hataenda? Itakuwaje safari yake? Ndoto yake itafanya nini? Itakatishwa. Hey, mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia huyo mwingine ota ndoto. I have a dream. Naweza tu kuchukua dakika chache kuelezea clip hiyo. Aliyekuwa anaongea anaitwa Martin Luther King. Martin Luther King alikuwa mhubiri wa Kimethodisti na mpiganiaji haki za Waamerika weusi miaka ya 50s. Hiyo ni 60s I think. Na kukawa na huu ni mkutano wa watu mkubwa sana. Na ni mkutano ambao haukuwa na violence, ulikuwa na watu weusi na watu wengine. Na hapo ndipo alizungumza kuhusu ndoto yake, kwamba miaka 100 kuliwekwa sheria kwamba watu wote wako sawa, lakini bado kuna ubaguzi wa rangi. Lakini akasema kuna siku moja mimi nina ndoto kwamba watoto wangu hawataangaliwa ni wa rangi gani, lakini tabia zao. Nina ndoto kwamba kuna siku tutaongoza hata sisi watu weusi. Akasema nina ndoto. Na haikuwa jambo rahisi kwa sababu alikuwa anagandamizwa. Martin Luther King alirudi akauawa, walimpiga risasi akakufa. Lakini wakati Obama anakuwa president, Jesse Jackson, Reverend Jesse Jackson alikuwa kwa mkutano wa Martin Luther King, akimtazama Martin Luther akiongea kuhusu ndoto yake. Jesse Jackson alikuwa kwa mkutano wakati Rais Obama wa Marekani, Mwamerika mweusi, alikuwa akiapishwa kuwa rais wa Marekani. And the man cried. The man cried. Akasema kumbe ndoto zinatimia. Mtu alikufa lakini ndoto yake inatimia hivi leo. Mtu aliye na ndoto hakuna mahali hawezi fika. Ndoto inawapeleka watu mbali. And Martin Luther King aliweza kuwa na ndoto, na hiyo ndoto ikatimia, na hiyo ndoto inafanya kazi. Na hata leo Amerika, hata kama kuna ubaguzi kiasi kiasi, lakini ndoto yake inatimianga siku baada ya siku. I have a dream. Nataka mtu aliye mahali hapa aseme nina ndoto, ninaota. Kuwa na ndoto. Wewe ni mfanyi biashara, ota ndoto ya kuwa na hiyo biashara kubwa kuliko zote, na hata biashara mbalimbali. Kuwa na ndoto si ya kuuza tu rejareja, lakini kuuza hata kuwa supplier. Kuwa na ndoto ya kuwa na biashara kadhaa. Kuwa na ndoto ya kuleta vitu kutoka majuu. Kuwa na ndoto ya kuwa na home na mahali pa kuishi. Kuwa na ndoto ya kujenga mahala pa biashara. Kuwa na ndoto ya kuwa na biashara ya uchukuzi. Kuwa na ndoto ya kuwa mwalimu mkubwa. Kuwa na ndoto ya kusomesha watoto wako. Kuwa na ndoto ya kujisomesha wewe mwenyewe. Una degree moja, kuwa na ndoto ya kuwa na degree ya pili na ya tatu. Dota, ota ndoto. Je, unajua mahali unaenda? Hiyo ni ndoto yako.
Ota hiyo ndoto, ifanyie kazi. And every day, remember that you have a dream. Remember that there is somewhere you are going. Kila siku kumbuka una ndoto, na ukumbuke kwamba kuna mahali unaenda, na ukumbuke wewe si mtu wa kawaida. Wale ambao wanaenda astray, kumbuka wewe una ndoto. Kumbuka kwamba Mungu amekuita. Kumbuka una ndoto ya kujenga ufalme. Mungu amekuita kuwa nabii, kuwa mhubiri, kuwa mwimbaji, mcheza vyombo. Fanya kile unafanya. Put all your energies in your dream so that you will achieve your dream. Weka uwezo wako, weka akili yako, weka mawazo yako kwa ndoto yako, na hiyo ndoto itatimia. Hata kama itakaa, lakini kwa wakati wake hiyo ndoto itatimia. Nina ndoto. Kuna mtu ana ndoto hapa? Mimi nina ndoto. Mimi nina ndoto ya kanisa hili kwamba siku moja tutaabudia hilo jengo ambalo tunalijenga. Nina ndoto. Ni watu wengi, wanaume kwa wanawake. Nina ndoto. Tutakuwa na prayer center, mahali watu wanakuja kufunga na kuomba. Nina ndoto. Tutakuwa na mahali watu watakimbilia, Alihab Center, mahali pa msaada. Nina ndoto. Tusimame mbele za Bwana. Riamashe kabokozota. Where are you going? Hey. Mimi ninasimuka nikiona watu walio na ndoto ambao tumewazungumzia hivi leo, na miaka ijayo watu hawa ambao wana ndoto watafanya mambo makubwa, watakuwa na mambo ya ajabu. Usiridhike kwa mambo ya kawaida, usiridhike na ufugaji wa kawaida, usiridhike na hicho kiwango uko nacho. Tafuta kuwa mtu mkubwa, na kuwa mtu mkubwa mawazoni. Be great in your thinking, be great. Kuwa mtu mkubwa. God has wired you. Wewe Mungu amekuweka, na naomba kwamba leo tuwe na ufunuo na Mungu atukuze tuweze kuwafikia ndoto zetu. Ninaomba kwamba hakuna mtu ataafia mimba. Siku moja mama fulani, mke wa kijana wa Eli, akasikia bwana yake na ndugu yake wamekufa, na baba yake mkwe amekufa, na sanduku ya agano imekufa, imechukuliwa. Akashikwa na utungu wa kuzaa, na alipokuwa anazaa karibu afe, akiwa karibu kufa, wakunga wakamwambia, mama, jipe moyo na usikufe na mtoto, jikaze uzae. Akajikaza, akamzaa mwana, akamuita Ikabodi na akakufa. Ndugu yangu, dada yangu, usikufe na ndoto zako. Don't die with your child. Mama, usikufe. Usitoe sababu useme mimi siwezi, hali ni ngumu. Usife na mwana. Usife na mawazo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Usife na hiyo huduma. Usife na hiyo biashara. Usife na hiyo kazi. Don't die. Raise up. Shai mama sakata. Don't die. Usikufe. Usikubali hali sikuweke mahali ambapo ndoto zako hazitatimia. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu international. Wewe unaweza fika mbali, wewe unaweza miliki, wewe unaweza badilisha, wewe unaweza sikika, wewe unaweza.
Don't die with your child. Usife na mtoto, usife na ndoto yako. Wacha kutoa udhuru kwamba haukusoma. Mungu anajua haukusoma, lakini anajua ni nini aliweka ndani yako, na ipo, na hakuna mtu anaweza kuzuia mtu aliye na ndoto afike mbali mahali Mungu anataka.